Jehova. Muda umeenda sana. Kwani kwa shida nini kiongozi? Shida nini sasa hivi usiku? Mimi naelekea hivi, naelekea zangu nyumbani.
Sheria ifate mkondo wake. Unapoona chata hizi usiku, usiulize shida nini kijana. Au nitumie nguvu? Jisachi ulichokupo nacho mpaka tutumie maneno. Sasa hivi ni sheria tu zinafuatwa. Tulia.
Hapana, sikia basi, hiyo simu ndo mimi naitumia kusoma neno la Mungu. Sina hata Biblia unajua. Biblia yangu ipo kwa ndani ya simu. Sasa mbona sikia basi, naomba urudishe simu.
Mwandambwe.
Kaka. Jesus. Unajua hicho unachokifanya unakosea. Unajaribu kumpiga mtumishi wa Mungu, unakosea sana. Inaonekana sio bure, wewe kuna roho chafu inayokuingia ndani mwako. Unajua sisi sote ni vijana, tunatafuta sawa, lakini njia unayotafutia wewe hiyo si sahihi, unamkosea Mungu. Kijana, kuna moto. Dhambi ni mbaya, kuna moto kijana, hiyo dhambi ni mbaya inayokusumbua ndani yako.
Shika, unaweza ukaenda.
Shukrani sana, ila nilikuwa nahitaji kuambia kitu kimoja. Tayari nilikuwa naelekea kwanza kuanzisha kanisa, nilikuwa nategemea niweze kuona vijana kama nyinyi mnakuja tukianza pamoja katika kufanya neno la Mungu. So nitafurahi kuona uwepo wako.
Nimekuelewa mtumishi wa Mungu, unaweza ukachapa lapa na kuondoka.
Acha nikuache.
Kula yetu papatu papatu sana, papatu papatu. Afu demu anakuja tu kutumia.
Aise mwanangu, ulipiga ile kudu moja, nikasema chuga haijaitokea kama hii babangu. Aise mwanangu, ulinyonga ile mbaya aise yani. Yaani wakati umepiga ile kudu pale, nikasikia vitu vinagonga pale kwenye naniliu, vinataka kutoka out. Nikaona aise, Dar es Salaam kuna vitu vinanyonga aise babangu. Sema sio mbaya. Watu kule chuga yenyewe tupo vizuri kwenye habari hizi hapa za kukabakaba. Lakini kule Dar es Salaam, lakini kumbe huku Dar aise niko expensive sana.
Tuliza mtoli. Tuliza kipwinto auni wa sebene.
Yesu, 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 Yesu. Nataka kuniambia Dar es Salaam ndo kuna visu vikali namna hiyo babangu. Ngoja ni wai chapu hiyo.
Oe, tuliza mapepe. Una mapepe ndugu yangu, umefika jana tu. Tuliza.
Tulia kwanza ise babra. Tulia nakuja. Dai, manzi ishaepa ise. Yaani kuchelewa dakika 2 tu ishapotea. Au imepaa. Sema nitaimanya tu one day yes. Wala unayumba babrai mamsi ni wakula kona hapo ishapotea. Unazingua mama, yaani ume ninaokesha dakika 2 mama imepotea nafika mbele sione ise babangu. Nimemchezesha chezesha mpaka mamsi imeruka mwanangu. Umerusha kinoma babangu.
Oh, wewe nimekwambia tuliza mapepe. Nini sasa shemeji yako yule?
Na muhimu acha noma. Wewe umiliki tena mamsi pale. Yaani umiliki mamsi kama ile. Umiliki ile mamsi. Aise nakunya boga kutoka hapa mpaka kwetu Chugax tena. Nakunya boga. Emwacha noma, wewe usinirushie, unaona mimi nikikamatia nitaenjoy sana usi. Wewe tuliele na kuvutia geto na inyonga pale pale kwenye geto yako na nakunja tu humu tu unaambiwa. Wewe tulie hivyo hivyo, usikatishe moto tukusema shemeji yangu. Kuna kitu kama hiyo babrai.
Kwa hiyo unanichukuliaje?
We kaba tu wewe, kazi yako ni kukaba, piga watu ngada inatosha. Chomba kama utuachie sisi.
Oa, tujaja mjini kushangaa mataa, tuondoke.
Ah, si usharusha ise, umerusha babangu, umerusha. Da. Kwanza kuna mbea mimi za tena kutembea zipo lesi eh.
Habari yako kiongozi?
Ah, safi kiongozi, karibu.
Ah, nimesikia kuna mchungaji mpya amekuja katika kitongoji chetu hichi. Sasa nilikuwa namuulizia, sijui nimemkuta.
Hujakosea kiongozi, kumbe ni wewe. Sasa karibu.
Asante sana. Asante, haina shida, haina shida.
Ehe, sawa. Niambie nakusikiliza.
Mtumishi, mimi nina shida na hii shida imenisumbua kwa muda mrefu sana. Nimejaribu kuzunguka sehemu nyingi sana, hata kwa waganga, lakini wameshindwa kutatua tatizo langu. Hivyo basi nilivyosikia kwamba kuna mchungaji ametembelea katika kitongoji chetu, nikaona ni vizuri nije nione naye, huenda anaweza kutatua tatizo langu. Mimi nahisi nina mapepo machafu na mapepo mabaya ambayo yananisumbua kila siku kutokana na maisha yangu jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kwako, nahitaji msaada wako, sijui kama unaweza kunisaidia kuniondolea.
Usijali, unajua Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Mungu wetu anaweza mambo yote sana. Ndio maana hata maandiko anasema tunaweza mambo yote kwa yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo tunaamini kupitia neno ya kuwa mithali ya kuwa neno ni uzima, neno ni nguvu na neno ni taa. Basi labda ni itabidi tufanye maombi ili kwa ajili ya kuweza kuponya. Ah, basi itabidi tufume macho nifanye maombi, kwa sababu mimi naamini kila kitu huwa kinawezekana sana kama ukiamini kupitia ndani ya moyo wako. So naomba ufumbe macho ili tumuombe Mungu, naamini anaweza, right?
Ah, samahani mchungaji. Ah, nilikuwa na ombi moja kwako, kama inawezekana, kama tunaweza tukapata kamba kwa ajili ya kunifunga kutokana na pepo langu hili nalifahamu vizuri.
Unajua hofu yako kubwa unawasiwasi sana na nguvu za Mungu. Unajua Mungu wetu huwa anaweza kwa kila jambo, na ndio maana hata nilikwambia tunaweza mambo yote kwa yeye atutiaye nguvu. Ikiwa Biblia imesema kuhusu masuala ya ushindi, ikiwa Biblia imezungumza kuhusu masuala ya maneno ya Mungu, kuhusu uwepo na nguvu zake, hivyo hilo ni jambo dogo tu. Amini kuwa Mungu anakufanya miujiza, right? Okay, mama, wacha tuombe, ila kabla tujaomba tuimbe kidogo pambio fupi kwa ajili ya kuleta uwepo wa Mungu. Tafumba macho. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana. Fumba macho. Baba Mungu, nasema asante. Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye nguvu, ninasema asante Baba. Naomba Bwana akapate kumbariki Jehova. Ndamu yako ndiye na ndiye na ndiye, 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 ndamu yako na ndiye na ndiye, ndamu yako ndiye na ndiye na ndiye, wahabiba wala kuna ndiye na ndiye, ndiye na ndiye na ndiye na ndiye, ndamu yako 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 ndiye na ndiye na ndiye, wahabiba wala kuna ndiye na ndiye, ndamu yako ndiye na ndiye na ndiye, ndamu yako ndiye na Damu yako ndiyo na ndiyo na damu yako ndiyo na ndiyo na damu yako ndiyo na damu yako ndiyo na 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 damu yako ndiyo na ndiyo na damu yako ndiyo na ndiyo na.
Nilijua tu utakuja. Nini kimekuleta?
Mimi sijaja hapa kwa ajili ya mapenzi tena. Nimekuja na shida yangu, nataka unisaidie. Na mpenzi wangu huwaga nampatiaga sana dawa za limbwata, lakini dawa zangu mimi zimeisha nguvu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie dawa niweze kumpatia tena.
Sogea hapa. Okota hiyo. Nyosha namna hii.
Damu yako ndiyo na ndiyo na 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 damu ndiyo na ndiyo na damu yako ndiyo na ndiyo na damu yako ndiyo na ndiyo na damu yako ndiyo na ndiyo na.
Samahani mtumishi, nilikwambia toka hapo awali kama kuna uwezekano wa kupata kamba unifunge. Nadhani umejionea sasa mwenyewe. Unajua nini mchungaji, kama ungefanya ungenisikiza tangia mara ya kwanza, nadhani haya yote yasingetokea.
Okay, sawa. Fumba macho tuombe. Baba Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayetenda kila itwapo leo, mfalme amani. Na asante kwa amani kwa sababu Bwana umeenda kunionyesha pigana hiyo upya. Ninaamini Mungu anaenda kufanya sasa wewe upendavyo. Katika jina la Yesu ninakemea na kuharibu na kuamuru pepo toka katika jina la Yesu, na kuamuru pepo toka katika jina la Yesu. Wewe nasema toka, toka. Wewe nasema toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru toka, nasema toka, toka. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire katika jina la Yesu. Toka, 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 toka katika jina la Yesu. Toka, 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 toka.
Katika jina la Yesu. Wewe utakwamba toka. Wewe ni pepo, ushindwe katika jina la Yesu, ushindwe katika jina la Yesu. Oh, Bwana.
Mishenyeto, mishenyeto, tuliza hapo kijana. Chukua hiyo dawa. Hii dawa ninakupa, unatakiwa itumie ndani ya siku 7. Tena unaitumia ukiweka huko chini kwenye mazingira.
Nini? Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Yaani namaanisha utaiweka huko chini kwenye kikombolero.
Yaani dude lote hili?
Kwani umevumilia mangapi mpaka wako pejo?
Sawa bwana, nimekuelewa.
Na hii ukishamaliza kuitumia ndani ya hizo siku 7, inabidi ukitoe ukachanganye kwenye chakula unachompikia. Umenielewa?
Mm.
Ichukue. Damu yako ndiye na ndiye na ne, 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 damu yako ndiye na ndiye na ne.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sasa.
Okay, kabla sijafungua kamba, ngoja tumshukuru Mungu. Sawa, tufumbe macho. Baba Mungu, ninasema asante Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye upendo. Asante Mungu kwa umekuwa pamoja nasi. Asante Mungu kwa umeenda kutupigania. Asante Mungu kwa sababu hii vita sio ya kimwili Bwana, lakini ilikuwa ni vita ya kiroho. Lakini Bwana, kwa neema yako na nguvu yako umetuonekania, kwa umedhihirisha kuwa wewe ni uzima, wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa upendo. Asante Jehova kwa sababu unatenda mfalme amani. Nikiwa mwana kuamini Bwana, kwa sababu utaenda kutuonekania na utaenda kuwa pamoja nasi Jehova, kutulinda na kutupa njia na kutuongoza sana mapenzi yako. Nikiwa mwana kuamini Bwana, kwa sababu unatenda sana vile upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo, we pray the name of Jesus. We pray the name of Jesus when I pray. Amen. Sasa mpendwa wa Bwana, Itabidi uwe unahudhuria katika ibada yangu ambapo utakao naenda kuanzisha kanisa langu jipya. Wewe unakuja, tunashiriki pamoja tukiomba na kumwamini Mungu kwa sababu anatenda. Nadhani mwenyewe umejionea utukufu wa Mungu, right?
Haki ya Mungu, Dar es Salaam kuna mamsi. Yaani ukiniangalia tu mimi natosheka mama, unatamani hata usiseme alikuwa moyoni. Si. Tuachane na yote bi mkubwa, unajua nini? Hata siamini kama nimekaa na wewe. Kuna muda kama naona kama nimekaa na kisiki, la kumbe ndo wewe. Yaani nikisema nikufananisha na vile mama za chuga pale Marangu pale, nikija nikicheke Rombo. Hapana wachumba pale ni kuna visiki tu vimesimama ise. Yaani nikaja nikakung'oa nikakupeleka pale kwetu pale Mamsela. Aisee, yani ni wewe tu unamulika ile, yani ni wewe unamulika ile chuga yote, unamulika ile moshi yote ya Arusha unamulika. Nikikufunika kuna giza. Mimi nisikilize mamangu. Mimi nimetokea kukupenda. Ile siku ya kwanza nilipokuona ningemaliza, sema ulipotea. Sasa tuachane na yote. Unaona mimi kule kwetu Chuga na miliki mlima Kilimanjaro. Ule upande wa pili wa Kenya, sio Kenya ni nini, kule kwetu tunamiliki. Hmm? Imfanya namna nikuchukue nikubebe nikupeleke hata huko Arusha ukaone ninavyomiliki huo mlima mamangu.
Mimi nimeshakuelewa pia.
Ah, unaposema unikubalia alafu kavukavu na mimi kule Chuga sijazoea vitu kama hivyo. Yaani mtu alionikubalia ni yule mtu ambaye ananikubalia ananiachia hata katobo kidogo anatoboa, akiona haitoshi tunalala hata dakika 2. Sasa unasemaje umenikubalia mamangu tu kijojo namna hiyo? Eh, mbona hiyo kichaka hapo nyuma? Eh, unajua tukaenda tukavuruga mara moja dakika 2 hapo tukaangalia aliyomo yamo, yani nijue na vitu vyako na una vitu vyangu au.
Mpuuzi nini? Yaani umenitongoza leo na leo tena hiyo hiyo unataka ondoka nikule, una akili wewe?
Hakuna cha mapema, hakuna cha mapema mamangu, nimekupenda leo tunapendana leo leo. Kwani nimekupenda lini mpaka useme mbona mapema? Si nimekupenda leo. Na leo leo tunaonyeshana unyama. Sikiliza mamangu. Sikiliza basi.
Hebu niache, mimi sijakuelewa. Ushasema wachuga, mimi sio mchuga.
Hebu tuende.
Niache wewe, mimi lakini wewe lazima.
Eh, Nisikilize sasa mama mamangu. Unaweza kuwachuga wananichangamkia. Yaani nikimwambia nakupenda nataka leo leo, unakataa nini mamangu? Ni mara moja tu.
Niache, niache wewe.
Tena msingi kamata nikanyonga hapo. Taratibu tu itakaa hivi. Mbona mwaga vitu vangu inatabasamu inacheka cheka tu. Itanasa tu. Sio mbaya mamangu.
Tutasmita Tombemberge.